Inakuwaje
Anaona marafuto na watu tunakuja kwenye mdahalo.
Nioje basi niongee chochote.
Ehe, Bwana Oscar.
Yeah.
Naomba nikuulize swali moja. Je, wewe unaangaliaje uchaguzi wetu wa marais na marais, makamu wa rais, kiujumla wote wako wajumbe wapo marais wawili, makamu wawili. Je, wewe unaonaje uchaguzi wa mwaka huu unaendaje?
Kwanza cha kwanza kabisa, ndugu mwandishi wa habari, nitangulize kwanza nashukuru sana kunipa fursa hii ya kuweza kuongea. Kimsingi kama unaona shamra shamra zilizopo hapa, mambo yamepikwa tayari, yako vizuri, hamna makompliketa ambao wanakomplikate maisha. Sasa kimsingi uchaguzi umeandaliwa vizuri na tume ya uchaguzi yenyewe imejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba ili tukio linaenda kwa usalama zaidi. Sasa kwa mpaka saa hizi naona ni muda wa kampeni. Kwa hiyo shamra shamra kama unavyoona, hii ni chama cha makompliketa Chadema. Lakini wenzetu kule makompliketa wakubwa kule hawajafika.
Chama tawala.
Chama tawala hakijafika. Kwa hiyo kimsingi tungojee mengi.
Sasa nilikuwa nakuuliza swali, je, we tumejiandaje? Kwa sababu kuna kitu anasema kwamba kuna wizi wa kura. Je, nyewe mmejipangaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wizi wa kura hautokei, kura tutapiga kihalali na mshindi akipatikana tutatangazwa kihalali. Je, nyewe mmejipangaje kwa hilo?
Kimsingi sisi tunajua demokrasia. Demokrasia bora ni ile ambayo ina contain utulivu na yenye haki. Kwa hiyo hatudhani kwamba kuna wizi wa kura au kuna bao la mkono ambao itatokea, kwa sababu tunaamini demokrasia iliyo bora ni ile demokrasia ya haki na usalama zaidi.
Lakini sasa hii ni chama tawala, tunasema chama tawala siku zote waga kinakuwa na madaraka kwa sababu serikali ni yao na kile kitu ni chao. Sasa wewe unasemaje juu ya uchaguzi wa mwaka huu? Kwa sababu tunaangalia kuna ile wanasema kwamba demokrasia uwaga ipo, lakini sasa kuna mkono wa nyuma unapitishwa na mwingine anachukua mkono wa mtu anaweka pale. Je, wewe umejiandaje kwa hilo, kupigana na hilo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunashinda na tutashinda mwaka huu? Sasa sielewi wewe umejipangaje kama chama chenu tawala na watu wengine tawala wamejipangaje kwa ajili ya hili?
Kimsingi nikwambie tu ndugu mtangazaji kwamba nimejitahidi na tumejitahidi kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi katika tendo la kupiga kura, ili kama wenzetu kama wataiba hizo kura basi waibe nusu, watuachie nusu.
Ila mna uhakika kwamba mnashinda mwaka huu?
Sisi ni sure.
Sasa mnatuahidi nini mkishinda? Mnaenda kutuhakikisha nini?
Cha kwanza kabisa
Mnaenda kufanya nini wananchi? Kwa sababu wananchi ukishinda ndiye atakuwa amekuchagua. Je, unaenda kutufanya nini wewe kwa muda huu?
kimsingi nitapenda, hataki kuongea sana. Unajua hii mambo haya siongea na mdomoni. Tunaenda ku take action. Sawa. Kwa hiyo kimsingi kwanza tutaboresha sekta muhimu. Sekta za elimu zitakuwa vizuri. Cha pili tutahakikisha michezo. Michezo tunaweka kipaumbele sana kwa vijana. Tuanze kuzungumzia ajira. Makompliketa saizi hawana ajira huko mtaani. Nadhani naona vijana huko mtaani.
Naangalia kabisa hawana ajira.
Sasa makompliketa tunaenda kuwaajiri.
Na okay.
Wote wanapata ajira.
Okay. Nashukuru bwana, nashukuru kwa maelezo yako, asante sana.
Nashukuru sana ndugu mwandishi wa habari.
Asante sana.
Ndio.
Finishing hii hapa sasa. Tumeshamaliza mambo. Wacha wewe. We buyu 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 buyu. Anko vipi?
Kwema kwema.
Habari yako hapo anko?
Salama salama nko.
Vipi lakini?
Yaani hali ni safi.
Hongera na uchaguzi.
Asante sana kaka.
Nakuuliza swali moja. Unajisikiaje uchaguzi wa mwaka huu?